Kifika hapo nao hao wanajua kutunza, hata mume atunzwa vizuri. Wasema mwanaume ni kumwandaa na wamwekea kwenye sahani chakula, wakiandaa vizuri, wakiweka pale kwenye meza. Mwanaume akija wamuuliza, mume wangu, karibu sana nyumbani, chakula kiko tayari, maji ya kuoga pia ni tayari, na mimi mwenyewe pia hapa niko tayari. Wataka tuanze pande gani? Mwanaume atatoka hapo, atatoka huko Ngai akikumbuka kwake ni sukuma wiki ziko na supu, alafu akute huko mambo iko sawa. Ngai Wakikuyu, si mnajua hata Demetrio alituambia mambo ya wanaume, akasema thayo ni kindu endete muno maya Ngai angĩwona, wendo nĩ kindu endete muno maya Ngai angĩwona, na icio ciothe ciagaikaragwo ta nyamũ ya gĩthaka. Mwanaume akikosa amani atakuachia watoto watatu wako na masikio kama yake, aende akalewa wanaume wengine mahali penye anapewa amani. Ndio naona wamama wakisema ni nini aliona kwa huyo sasa? Kenye aliona kwa huyo ni kenye wewe utoi. Huko amani kwanza. Huwezi fanya mtu madharau. Mtu ameamuka amekazana na hii Kenya mzima kila mahali. Hakuna mahali wafanyii watu kazi. Alafu kuna watu wako na entitlement ni wao tu. Usijaribu na usijaribu. Lazima Kenya sasa tuingie to an honest conversation na tuambiane ukweli. Na kuambiana ukweli ni kusema ya kwamba hata wale ambao tumezaa, haukupachika mimba na ukazaa the following day. Hiyo mimba ilitunzwa ikakusumbua miezi 2, miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6, mwezi wa 9 mtoto akazaliwa. President wetu saa hii ako na miaka 3. Na katika hiyo miaka 3 hii Njoro mumeanza kujengewa soko ni ngapi? 3. Hata kama hazijaisha zinajengwa. Kwani kuna miujiza ya kukuja kufanya zimalizike na siku moja? Simuache tufanye kazi tumalize 2027 tulete scorecard mtubakie. Lakini sasa hivi mnatuweka pressure, pressure, pressure. Hata wewe mke wako tangu umuoe ni miaka 20 na unamwambia utamjengea nyumba na mpaka saa hii hujajenga. Hujajenga hata utaanza. Utaanza, lakini kuna kitu kinakuwekanga hapo, matumaini ya kwamba tomorrow must be better than today. Unaamuka asubuhi hauna ka kitu, badala ya kunyamaza wewe mwanaume unapima. Unapima hapo nje. Unamwambia hapo nimepima, hapa ni bedroom, itakuwa imefika mpaka hapa. Alafu hapa ninaona ama huwa unalala juu, nitakujengea kulala juu. Na saa hiyo huna ka kitu, lakini unaendelea kupima tu na unapima. Mama akienda fellowship Wednesday, mchungaji aulize ni nani ako na prayer request, mke wako ndiye anakuaga wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muombea mume wangu, ako na kampango, Mungu akakapirishe na hana. Hana. Lakini huyo Mungu wa mbinguni ndiye ugali unangoja. Hii ya William Ruto already foundation imewekwa. Matumaini yako, mpango uko. Halafu amwachi mwanaume, mimi hata nashindwa kwa huyu mwanaume analala saa ngapi? Wakenya mdomo mdomo kila saa. Si tupatie huyu mtu amani 27 tumkalkuletie. Mbona tulipatia wengine wote nafasi, tumeamua huyu ndiye hatutapatia nafasi. Kwani yeye hakuzaliwa? Si hata yeye alizaliwa? Na lazima tukubali for now MP wa Njoro constituency ni Kathambi. Na ni yeye ako na pesa zenu. Na ni yeye ako na mali yenu. Mkimletea madharau, na unajua mzee alienda mbinguni akawaachia mumchungie mke wake, alafu mwanze kuwaletea hata wajinga hapo. Hata Mungu atawasamehea kweli? Mungu anawasamehea watu wenye wanasumbua mama mjane? Guy, imagine hata kama ulifanya nini. Saa hii senator wenu ni Tabitha Keroche mpaka 27, imagine. Governor wenu ni Susan Kihika mpaka 27. And for that reason, your president is William Samoei Ruto. Mumupatie nafasi. Wangapi wamesema William Ruto ni two term? Nionyesheni kwa mkono hivyo wale wanasema William Ruto ni two term. Unajua kwa nini mimi Ndamsupport kwa sababu ya constituency zetu mbili za Kiambu. Constituency moja ya Kiambu inaitwa Kikuyu. MP wa Kikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah. Ukitembea Kikuyu leo leo, Kimani Ichung'wah ameingia bunge mara ya tatu. Akihappen aingie huko mara ya nne, watu wa Kikuyu constituency wataingiana na lami mpaka kwao kwa nyumba. Lami imejaa kila mahali kwa sababu ya consistency. Walisema tuko hapa, akaachia hapo mwaka huu, mwaka mwingine akaleta hapo, mwaka mwingine akaleta hapo, na maisha ya watu wa Kikuyu constituency ikabadilika. Constituency nyingine nitawatuma mwende mkaangalie, inaitwa Kabete constituency. Wao pia anaenda karibu third term. And out of that, saa hizi barabara zote za national government za Kabete constituency zimewekwa lami ama kabro. Sasa mtu anatakanga apewe nafasi amalize kazi yake ndio tuweze kuendelea. Tuko pamoja watu wetu, tuko pamoja. Alafu niwaambie kitu ingine, wakati tulichaguliwa sisi, wale watu wako kwa ile hema, si mnaona wale watu wako kwa ile hema hii? Sasa ni sisi tunaongea pande hii, tukisengenya wale watu wako kwa hema. Mnaona wale watu kwa ile hema? Wakati tulichaguliwa, hakuna mtu hakupewa cover yake ya hospitali na familia yake, ile hema yote. Alafu unaona President William Ruto akatufuata kwa bunge, akatuuliza mnalipishwa pesa ngapi kwa medical kulipa hospitali? Tulikuwa tunalipa 1500, hata haikuwa imefika, na yeye president 1700. Akasema hiyo ni ujinga. Tunakuja saa hii muwe mnalipa over, tunalipa karibu 40,000. Ndio wewe ambaye unalipa 500 mama mboga, wewe naye mimi hiyo ninakatiwa 38 ikuje ikulipie iongeze yako hiyo ya 500, ndio sasa wewe uweze kutibiwa. Alafu mbunge amechaguliwa kama mimi na ako na cover yake na familia yake, na hatujapewa cover ya shilingi 2. Nikiwaambia cover yetu mtafaint. Mbunge amechaguliwa kama mimi, anakuja anakuambia usikubali register SHA, na anakwambia ni masashe sisoshu, na yeye ako na cover yake na familia yake. Kati yako na yeye ni nani mjinga? Si ni yeye mjinga? Ah, ni wewe, kwa sababu anakuambia usikubali na yeye ako na cover. Kati yako na yeye ni nani mjinga? Si ni wewe unatumia ujinga? Wangapi wamejiandikisha SHA? Wangapi? Kama hujajiandikisha SHA, tafadhali kimbia ujiandikishe, uhakikishe uko ndani. Siku moja utauliza swali na utajibu. Na ya mwisho, walimu wale tumeajiriwa na President William Ruto a record 75,000, na by next year tutakuwa na 100,000.